Inatupasa kutangaza Mungu ufalme wake.
HOHITALO, Hand of Hope in the Tabernacle of the Lord.
Ndoto yangu nimeota nipo shule ambayo nilisoma primary, ni shule ya Kayumba. Hii ndoto inajirudia mara ya pili. Ni ile shule sasa hivi imechakaa ya ajabu ajabu, ila mimi nimeota yani imefanyia ukarabati, pembeni huwa kuna shamba la mahindi, lakini pametengenezwa kiwanja cha ndege, magorofa yanapandishwa. Alafu upande wa jikoni kulikuwa kuna mama fulani alikuwa anatupikia kipindi tunasoma, lakini hayupo, yupo mpishi mpya. Yani chakula kinapikwa, watu wanakula, yani pamekuwa pazuri, kuna sehemu ya kupumzikia. Upande wa bondeni kulikuwa kuna mfereji, lakini yale maji yalikuwa ni machafu, lakini mimi nilipoota kama lami imetengenezwa, lami nzuri, unapita. Basi tumekaa kwenye vyumba vya kupumzikia, kukaa kundi la watu linakuja, na kundi likija wanatamani waingie kule ndani tulipokuwa. Basi kunakuwa na mwanajeshi. Wale watu wanapokuja, unasimama kwanza, mwanajeshi anakuuliza kama ukiqualify unaambiwa uingie ndani. Basi na ndoto ikaisha.
Umeota mambo mawili tu yamekwambia hivi, makubwa unayoyatafuta pima na kiwango cha elimu ulicho nacho. Yaani kuna maisha unayoyatafuta, pima na kiwango cha elimu ulicho nacho kwanza, kwa sababu umekurudisha katika shule ya msingi uliyosoma zamani, ambayo shule hiyo imechakaa, ila katika ndoto umeona imetengenezwa na imekuwa na mandhari mengine. Inakwambia pamoja na elimu ulionayo, lakini juhudi, ndivyo inasema sasa, juhudi zinaweza zikakufanya kutokea huku ulikopitia mpaka hapa ulipo. Juhudi tu ndizo zinaweza zikakufikisha katika ile ndoto. Yaani kuna ndoto ulionayo wewe, ndoto ulionayo wewe. Yaani juhudi ndio inasema, juhudi ndizo zinaweza zikakufikisha katika ile ndoto ulionayo. Kwa sababu umeona shule imetengenezwa, imekarabatiwa, na jirani kuna magorofa, mitaro iliyokuwa wa maji taka sasa hivi umetengenezwa nao umejengwa vizuri. Ninakwambia vitu vyote hivyo vilivyokuwa vimeharibika ambavyo ni mfumo wako wewe, juhudi ndizo zinaweza zikavikarabati vikawa tena vyenye muonekano mzuri. Inamaanisha kuna sehemu unatakiwa uongeze juhudi zako wewe ili mambo yaende. Yaani kuna sehemu wewe mwenyewe uhusike kwa kuongeza juhudi mambo yaende, kwa sababu ile ndoto ulionayo lazima inakuambia ipime na kiwango cha elimu. Lakini pamoja na kiwango kile, kwa sababu ulikuwa upo tayari kwenye shule ile, haisemi kama ulikuwa umerudi shule, ulikuwa tu unaona mandhari yamebadilika. Kisha kuna mwanajeshi, kundi linakuja, wanahojiwa, ukijibu maswali vilivyo unapasa, usipojibu unarudishwa. Maana yake nini? Inamaanisha kila mmoja kwa kile anachokizamiria ndicho kinachomfikisha katika mafanikio yake. Ndio niliokuwa naambia. Yaani kila unachokizamiria chema kwa juhudi ndicho kinachokufikisha katika mafanikio yako, kwa kuwa hakuna ambaye atakufikisha, ni wewe mwenyewe, kwa sababu yule mwanajeshi aliwekwa tu pale kama vile swali ambao, je, hao watu wanaweza kosa maneno ya kuwapitisha hapa? Si mtu ya kuhojiwa utashindwa kujibu, lazima ujibu. Sasa juhudi zako ndizo zitakufikisha, yaani nakwambia juhudi ndizo zitakufikisha katika mafanikio yako, na kiwango cha ndoto ulionao, pima elimu yako. Ndio mambo mawili.
Kutana na mtumishi wa Mungu Moses Mwakanyenyezi aliyejaa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Wasiliana kwa namba hii ili uweze kufika: 0785616517. Usikose kufika, njooni wote.